Katika Suratul Baqara, wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu, warafa'na fawqakum tura, tukanyanyua juu lenu jabali Tur, khudhu ma atainakum biquwa, tukasema kitabu tulichowapa mtalazimika kukichukua kwa nguvu. Wadhkuru ma fihi, na muyakumbuke kwa kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya kitabu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mupate kuwa wacha Mungu. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wana wa Israeli, lakini ndiyo maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad, pamoja na kwamba wao halikuwahi kunyanyuliwa jabali kwa kulazimishwa kuipokea Qur'ani, lakini wana wajibu waumini kuichukua Qur'ani na kuishi nayo katika maisha yao ya kila siku. Tayib, khudhu ma atainakum biquwa, chukueni tulichowapa kwa nguvu. Ay wa qulna lahum khudhu taurata bijiddin wa azima, kwa juhudi na kwa msimamo. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, yakumbukeni yaliyomo ndani ya Taurati, muyafanyie kazi yaliyomo ndani ya Taurati, la'allakum tattaqun, mufike mahala mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ay udhkuru ma fihi bil amali, yakumbukeni yaliyomo ndani ya Taurati kwa kuyafanyia kazi. Wa amalu bihi, ifanyieni kazi Taurati, litakunu fi silkil muttaqina, ili mupate kuwa katika mtiririko wa wacha Mungu. Tayib, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamzungumza Bwana Mtume awafahamishe Mayahudi kwamba yeye taarifa hizo anazo, lakini vile vile ni maelezo kwa ummati Muhammad kwamba Mungu ameteremsha Qur'ani. Kama tunataka kufikia mafanikio, kama tunataka kufikia sifa ya uchamungu, ni wajibu wetu kuishi na Qur'ani. Tusipofanya hivyo, tuelewe hatuna salama duniani, hatuna salama kaburini, hatuna salama tutakapokutana na Mola wetu siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Miongozo ya Mungu kaileta. Miongozo hiyo ndiyo inayomfanya mtu kuwa mwema, ndiyo inayomfanya mtu kuitwaharisha nafsi yake, ndiyo inayomfanya mtu apate salama. Sasa atakaye kamata miongozo hiyo akaifanyia kazi, kad aflaha, huyo atakuwa amefanikiwa. Yule anayeona Qur'ani kama wanavyosema watu wengine kitabu cha Kiarabu, hakawa hakukichukua na kukifanyia kazi, wakad khaba, huyo mtu atakuwa amekula hasara. Wazazi wangu, ndugu zangu katika imani, Qur'ani sio kitabu cha kuja kuswalia peke yake. Qur'ani sio kitabu cha kungoja tumekusanyika katika ijtimai ndiyo tupeane mawaidha, bali Qur'ani ndiyo mfumo wa maisha ya kila mtu kuanzia anapoamka asubuhi mpaka anapokuja kulala kama saa 6, na hapo anapokuja kulala bado anatakiwa alale pamoja na Qur'ani. Watoto wake, mtoto wa mwanzo mpaka wa mwisho, hata wakiwa 20, anatakiwa awazae kama ilivyoelekeza Qur'ani, awalee kama ilivyoelekeza Qur'ani. Ikifika kuoa au kuolewa, awaolee na kuwaozesha kama ilivyoelekeza Qur'ani.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa Qurani. Haina nafasi ya kusema hapa niko kazini, Qurani iwe likizo nyumbani. Hapana.